Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd, tunaendelea na tafsiri ya Surat Al-Mumtahina au Surat Al-Mumtahana, na bado tupo katika kuelezea hizi aya mbili, aya ya 8 na aya ya 9, kwa sababu maudhui ni moja, ni kukamilisha tu maudhui hii aya 9 kuanzia aya 8. Aya 8 nasema, a'udhu billahi minash shaitani rrajim, la yanhaakumullahu 'anil ladhina lam yuqatilukum fid dini wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilayhim inna Allaha yuhibbul muqsitin. Innama yanhaakum Allahu 'anil ladhina qataluukum fid dini wa akhrajukum min diyarikum wa dhaharu 'ala ikhrajikum an tawallawhum wa man yatawallahum fa ulaika humudh dhalimun. Aya mbili hizi ni kuelezea zaidi yale yaliyokuja katika aliyoamrisha Mwenyezi Mungu kufuata mfano wa Nabii Ibrahim wa alladhina ma'ahu, na wale waliokuwa pamoja naye, namna gani walivyosimama msimamo wa dhidi ya ushirikina kabisa. Mathalan unamshirikisha Mwenyezi Mungu, hakuna urafiki, hakuna mapenzi, hakuna chochote. Wa dhahara bainana wa bainakum al-adawata wal-baghdha wa bada bainana binama dhahara, imeshadhihirika baina yetu sisi waadui na uhasama na chuki baina yetu abadan. Nyinyi kaeni na dini yenu na sisi tunakaa dini yetu. Kwa hivyo fuateni namna aliyofanya Nabii Ibrahim, ikawa katekeleza. Lakini kulikuwa ni kugumu, kaumu yao, watu wao, watu wa jamaa zao wa kila aina, ndugu, kaka, mjomba, shangazi, mama, baba, rafiki, jirani, katika jamaa moja, familia moja. Haya yote haya, mtu na mkewe na mume wameachana kwa ajili ya dini. Naam. Sasa hapa ndo wapige pande, hamna kufanya mapenzi wala urafiki wala chochote wala kupeana siri na makubwa. Lakini Mwenyezi Mungu akaweka wazi baada ya kuja mamake Bibi Asma binti Abubakar, Qutaila binti Abdul Uzza, akakataa kumpokea kwa amri ya Mwenyezi Mungu. Aya hii, la tattakhidhu aduwwi wa aduwakum awliya, msifanye kabisa marafiki, tulquna ilayhim bilmahabba, na kuwaonesha mapenzi yenu juu yao, la abadan. Ikawa wametekeleza kama ilivyokuja katika amri. Hapa Mwenyezi Mungu baadaye akaambia la hasa, baadaye Mwenyezi Mungu akajalia nini, yakarudi maji kama yalivyo mwanzo, hali ikarudi kama mwanzo. Asallahu an yaj'ala bainakum wa baina alladhina adaitum minhum, asa akajalia mawadda, mapenzi baina yenu. Wallahu qadir wallahu ghafurur rahim. Kama Mwenyezi Mungu anaweza kufanya jambo lote kuwajalia wale wakawa Waislamu kama nyinyi, pakarudia tena kama zamani, mapenzi yakarudi tena. Na kwa hivyo huyu bibi alipokuja kwa mwanaye Bibi Asma binti Abubakar, Bibi Qutaila binti Abdul Uzza, akakataa kumpokea, ikabidi aulizwe Mtume sallallahu alaihi wasallam, akaambia la, mpokee, madhari sio katika watu walioonyesha uadui na nini. Zikachambuliwa aya 8 na 9, aina gani ya watu ambao pamoja na uhasama na uadui na bughdha na chuki baina yenu na wao, ili nini wajue aina gani wale maadui hasa. Na Mwenyezi Mungu katimsha haizi kusupport kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kumwambia Bibi Asma binti Abubakar, la kubali. Ni kwa shemeji yake, ikamwa Bibi Aisha. Aisha na Asma ndugu, baba yao ni mmoja, Abubakar Siddiq, isipokuwa huyu mamake Umu Rihan na yule Umu Ruman, bibi mamake Aisha.
Na mamake Asma Qutaila binti Abdul Uzza ambaye kawachwa na Abubakar akaolewa, akamua huyu bibi wa pili, mamake ya Bibi Aisha. Kwa hivyo Bibi Asma dada yake mkubwa Bibi Aisha akaambiwa, la, mpokee, uoneshe wema, uwe mzuri kwake, sio katika watu waliopiga vita waliokufanyeni uadui huo manake. Na hii ilikuja baada ya sulhu Hudaybiyah mwaka 6 Hijri, bibi ndio alipokuja Madina kutaka kumwona mwanaye na kumletea mazawadi, lakini hajataka kuingia katika dini. Kwa hivyo hapa aliposema, ilipokuja aya hii kusupport Mtume sallallahu alaihi wasallam namna uamuzi aliotoa kwa Bibi Asma, hii ndio sababu nzuri aya hii, lakini ni maana amma general kwa wakati wote. La yanhakumullah, Mwenyezi Mungu hakukatazini, anil ladhina, kwa wale lam yuqatilukum, hawajapigana nanyi vita, fi dini, katika dini yenu, walam yukhrijukum min diyarikum, wala hawajakutoeni makwenu. La yanhakumullah an tabarruhum, Mwenyezi Mungu hakuzuieni, hakukatazeni kuwafanyia wema. Albir huwa wema, an tabarruhum, kuwafanyia bir bimaana kuwafanyia wema. Mwenyezi Mungu la yanhakum an haulai alladhina lam yuqatilukum fi dini wa lam yukhrijukum min diyarikum, hawa la yanhakum an tabarruhum, hakukatazini kabisa kuwafanyia nini? Kuwafanyia wema. Watuqsitu ilaihim, na kufanya nini? Na kufanya uadilifu. Kwa nini? Lianna Allah yuhibbul muqsitin, Allah anapenda wafanyao uadilifu. Alqist, uadilifu. Hili neno qist, qasata yaqsitu qistan, aladl. Qist bimaana aladl, uadilifu. Alipoambiwa kwamba nini katika surati Al-Hujurat imekuja wa in taifatani min almu'minina iqtatalu fa aslihu baina akhawaykum, fa aslihu bainahuma, walipokuwa tana makundi mawili yakapigana Waislamu, suluhisheni baina yao haya makundi mawili. Fa in baghat ihdahuma ala al-ukhra faqatilu allati tabghi hatta tafia ila amrillah. Yule anafanya jeuri yake ataka kushinda, lazima kumwonea mwenziwe, basi mpigeni yule anayefanya dhulma na kumwonea mwenziwe, hata tafia ila amri llah, mpaka irudi katika amri ya Mwenyezi Mungu. Fa in faat, ikirudi katika amri ya Mwenyezi Mungu, wakarudi chini, mkaweza kuwazuia wasionee wenzao, fa aslihu bainahuma bil adl, usuluhishe baina yao kwa uadilifu, sipendelee huko wala huko. Wa aqsitu, qista inakuja tena, inna Allah yuhibbul muqsitin, mfanye uadilifu. Iko unapenda upendi, iko upande wako, iko rafiki yako, la, tumia uadilifu kabla wa rafiki, kabla wa adui, kabla chochote. Uadilifu nasema nini? Kwa hivyo aladala fi alghadab wa fi alridha, fi aludwan wa fi sadaqa, katika uadui na katika urafiki, katika ghadhabu, katika kuridhika, kila hali, fi kulli hal lazima aladala ifanye kazi, uadilifu, lianna Allah adl, na anataka uadilifu. Aqsitu inna Allaha yuhibbul muqsitin, hakika Allah anapenda wenye kufanya uadilifu. Na hapa aya hii pia inasema nini hapa? Antabarruhum wa tuqsitu ilayhim, wafanyeni wema na pia upitishe uadilifu baina yenu na wao, wafanyeni bitahsitu wa tuqsitu bitahsini ilayhim, kwa kuwafanyia wema, wa tuqsitu ilayhim inna Allaha yuhibbul muqsitin. Kwa hivyo neno qisti, qasata yaqsitu qistan, hii maana yake al-adl. Qasata yaqsitu qistan, hii maana al-adl. Na qasata yaqsitu qistan au qusutan, hii maana yake jawr, aljawr jeuri, dhulma. Na moja maana yake opposite na mwenziwe. Ya kwanza qasata yaksitu qistan, ya pili qastan. Qastan moja nini? Qistan uadilifu, qastan jeuri, dhidi ya uadilifu. Kwa hivyo qasata yaqsitu qistan huwa al-adl, wa qasata yaqsitu qastan kadhalika qusutan Qastan na qusutan aljawr, dhidi ya adli, uadilifu. Na ndio kwa maana unaikuta aya katika sura Al-Jinn, wa anna minna almuslimuna wa minna alqasitun, miongoni mwetu wako waumini waliosalim amri kwa Mwenyezi Mungu, wengine wamepindukia mipaka katika dhulma, katika jeuri, katika nini. Fa amma faman aslama faulaika taharraw rashada, wale waliosalimu amri kwa Mwenyezi Mungu wakasilimu, wale walikuwa wakitafuta rushd, uongofu na wakifuata. Wa amma alqasituna fakanu lijahannama hataba. Alqasituna ala qist, sibasoma uadilifu, ndio qasit, qasituna hao walikuwa ni kuni wa jahannam. Alqasituna ashabu jur na dhulm. Kwa hivyo hapo unapata neno aqsata, hii hamza aqsata, hamzat alizala wanaita ya kuondoa. Aqsata bimaana ni azalat aljawr, ameondoa jauri, kwa hivyo ameleta nini? Uadilifu. Aqsata. Kwa hivyo fama alqasituna fakanu li jahannama hataba, yani watu waovu, kinyume na qista. Moja neno moja inapiga pande mbili, moja na aksi ya mwenziwe hapa. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu, inna Allah yuhibbul muqsitin, wenye kufanya uadilifu, alqist. Na hii taban maana neno hapa ilipokuwa inna Allah yuhibbul muqsitin, tumesema jana wao hawajakutoeni katika majumba yenu, hawajakupigeni vita, hawajakutoeni katika majumba yenu. Mwenyezi Mungu la yanhakum an tabarruhum wa tuqsitu ilayhim, muwafanyie wema, na wema ni zaidi kuliko uadilifu tu bila kuongeza wema, lakini wema baada ya uadilifu. Inna Allah yuhibbul muqsitin, iko wenye kufanya uadilifu tu Mwenyezi Mungu anawapenda. Kefu wanaozidisha juu uadilifu wakafanya wema, daraja kubwa zaidi. Mwenyezi Mungu anataka hii ndogo tu, muqsitin. Nyinyi mmefanya tabarruhum wa tuqsitu bado an tabarru amalu albir ulifanya wewe ya wema, na bir tunasema wema wote ule unaofanya wema wote kwa mwenzio, tijaha ghairuk, kwa upande mwenzio wa mwenzio, basi hiyo ina albir. Naam, albir wema. Na kwa hivyo hapa ilipokuja aya hii dalili ya kuonyesha kwamba Mwenyezi Mungu anataka uadilifu fi kulli halat maa al-adl, ikiwa katika uadui, ikiwa sadiq, ikiwa katika hali ya ridha, ikiwa hali ya ghadhab, ikiwa hali yoyote ile, fikiria lengo la kupitisha uadilifu, liana Allah adl, Mwenyezi Mungu anataka adala. La tadhalamu. Mwenyezi Mungu amesema nini? Haramtu alayya dhulm, mimi mwenyewe nimeharamisha dhulmu kwangu mimi. Kwa hivyo anataka na waja wake, fala tadhalamu, msidhulumiane, pitisheni qist, waqimu alwazna bilqist, mtekeleze uadilifu, inna Allah yuhibbu muqsitin. Sasa haya la hakukatazini, kwa hivyo fanya Bibi Asma mpokee mamako, hiyo sababu ni nzuri, lakini Mwenyezi Mungu kwa hii baada ya kueleza Mtume sallallahu alaihi wasallam, Allah kateremsha aya kusupport yale aliyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba la mfahamu uzuri zaidi jambo ambalo mlilokatazwa na mfuate uswa Nabii Ibrahim, kuonesha wabada bainana wa bainakum al-adawatu wal-baghdha abadan, wa milele, as long as mtabakia katika dini yenu na sisi katika dini yetu, hapatakuwa na usalama kabisa, ila pale mtapoamini Allah wahdahu, hatta tu'minu billahi wahdahu, mpaka muamini Allah peke yake. Kisema ashhadu an la ilaha illa Allah, hapo tena patarejea tena urafiki. Innama yanhakum, kwa hakika Allah yanhakum, innama yanhakum Allahu, innama yanhakum Allahu an tawallawhum. Wacha maneno yote haya, ani alladhina qataluukum fi ddini wa akhrajukum min diyarikum wa dhaharu ala ikhrajikum an tawallawhum. Chukua aya ruka, innama yanhakum Allahu an tawallawhum. Nifahamika hapo?
Halafu ndo atakueleza anakukatazeni kwa nani, lakini anachokatazeni jambo lenye kukatazwa, antawallauhum, msifanye urafiki. Wepi hao wametangulizwa wale ili mwajue, kabla hujatumia neno urafiki mwajue aina gani. Innama yanhakumullahu, hakika Allah, tutaisoma kwa mujibu wa neno kwa neno, Lakini kwa vilivyo hasa tanguliza antawallahum, hakika Mwenyezi Mungu anakukatazeni kufanya urafiki na, halafu unatajwa aina tatu zilizotajwa. Hakika Allah anakukatazeni kufanya urafiki na wepi, lakini la katanguliza nini? Sasa hivi tunasoma kwa mujibu wa neno lilopangika katika aya. Innama, kwa hakika, yanhakumullahu, Allahu anakukatazeni anil ladhina, juu ya wale ambao qatalukum fid din, waliokupigeni vita katika dini yenu, msisimamishe dini yenu. Ugomvi mkubwa wote tauhid na adam tauhid, baina al-kufr wa shirk, baina al-kufr wal iman, al-iman wal kufr. Hiyo ndio tofauti kubwa yakatokeza yote yatokezea. Anaokataza Mwenyezi Mungu ni wapi wale anil ladhina qatalukum, aina ya mwanzo wale watu waliokupigeni vita fi dini, katika dini. Hamna ugomvi zaidi la dini, kwani Mtume sallallahu alaihi wasallam mwanzo alivyokuwa kabla ya kushuka wahi na kabla ya kuwalingania watu, namna gani watu walikuwa wakimpenda? Wamempenda hali ya mapenzi ya juu kabisa, mpaka wakabadilisha majina yake, asiitwe Muhammad, anaitwa As-Sadiq Al-Amin. Huyo As-Sadiq Al-Amin kaja, umaarufu wake msema kweli, mwaminifu. Sifa hizi makafiri wenyewe wamempa As-Sadiq Al-Amin. Wataka sifa gani nzuri zaidi kuliko sidq wal amana? Zipi nzuri wameshuhudia wenyewe makafiri washirikina juu ya huyu mtu. Taibu leo mlimwita Sadiq al-Amin, siku zote nakwambieni aya zimeshuka, mimi ni mtume wenu, muabuduni Mola mmoja tu, acheni kuabudu masanamu, la tadhuru wala tanfa, haidhuru wala yanfa. Pale pale mkageuka, mmetumia akili zenu nyie, mnaniita Sadiq al-Amin siku zote. Mnajua kwamba mimi maisha yangu siku moja sijasema uongo. Je, nikikwambieni kuna jeshi linakuja nyuma ya jabali mtanisadiki? Ambia naam, hatujakufikiria hata siku moja, hatujakusikia ukisema uongo, kwa nini tusikusadiki? Ala, hata hiyo anataka nini kuwaleta watu katika pointi yake atakuelezea. Akasimama katika Jabal Safa, alipoambiwa waambie sasa watu wako waandhir ashirataka alaqrabin, au andhir ashirataka alaqrabin, waonye jamaa zako wa karibu. Ndio akakusanya katika Jabal Safa, Safa Marwa, Safa upande wa Safa, akaambia nikikwambieni kuna jeshi nataka kuhujumu, mtanisadiki? Amusaddiqin, amusaddiqun, mtanisadiki? Akaambia naam, hatujamaa jarabnaka kadhiba, hatujakujaribu hata siku moja tukaona ulisema uongo, hata leo tukwambie muongo. Basi inni Abdullah, nimeshushiwa wahi, mwabudu Mwenyezi Mungu mmoja. Hapo hapo wakabadilika. Wakakataa. As-Sadiq al-Amin imeshakufa hapo hapo. Sasa unaona uadui wote ulikuwa baina al-iman wal-kufr. Ikiingia imani katika kufur hakuna usalama. Kwa hivyo hapa Mwenyezi Mungu anasema hao waliokupigeni vita fi din, ndugu zenu wenyewe, lakini wamekupigeni vita kwa nini? Sababu kubwa ni fi din, mmetetea dini yenu ya Mola wenu, kwa hivyo wakupigeni vita hawa. Yanhakumullahu, anakatazeni alladhina qatalukum fi din, stage ya mwanzo kabisa wanakupiga vita, na stage ya pili inakuja chini ya hapo wa akhrajukum min diyarikum, wakakutoeni majumbani mwenu. Hii akali ya ile baina kutolewa katika majumba yenu na kupigwa vita, ipi ilikuwa afadhali kidogo? Kutolewa katika majumba, mko katika uhai, lakini mkipigana vita, wangapi watakufa, watapoteza roho, wangapi wataumizwa, watakao kukatwa vidole, watakao mkono, watakao nini, vita vikali. Stage ya pili ya chini yake tanazuli inakuja katika nini, katika maudhui yenyewe. Kwa hivyo hapa akasema nini? Akasema nini? Ya pili, wa akhrajukum min diyarikum. Aina ya pili, kuna watu wamepiga vita, wamepigana vita mpaka wamekutoeni, na kuna watu wamekutoeni tu, na kuna watu wameshangilia na kutia nguvu na kusaidia wadhaharu ala ikhrajikum, na wakasaidia katika kufukuzwa kwenu.
Hii ndio stage ya mwisho ya nini, ya uadui baina yenu. Wa mwanzo waliopigeni vita, wa pili waliokutoeni, wa tatu waliosaidia. Dhaharu, ukisema dhaharu bimaana kwamba nini? Wamesaidia. Dhaharu ghalabu, dharabu dhaharu alayhi, bila kutia mada inakuwa nini? Dhahara alayhi bimaana ghalabahu wantasar alayhi, amemshinda, amefuzu juu yake dhahara. Lakini dhahara inakuja bimaana nini? Bimaana aanahum, kuwasaidia, yani dhaharuhum. Walau kana ba'dhum li ba'dhin dhahira, hata wakisaidiana baina jini wal insi walete kama hii Qur'ani hawezi kuleta, hata wakikusanyika pamoja wakasaidiana. Kwa hivyo hapa wadhaharu, wakasaidiana ala ikhrajikum, katika kukutoeni. Aina hizi tatu tadrijia, pigana vita, walokutoeni, walosaidia, hao wote watatu, hata hao walokutoeni pia, antawallauhum, Mwenyezi Mungu anakukatazeni. Kwa hivyo takdim aina za asnaf za watu ambao msiwafanyie albir walwilaya, yani la tawallauhum, msiwafanyie kabisa urafiki hawa aina hizi tatu. Waman yatawallahum, na mwenye kuwasaidia hawa, faulaika humu dhalimun. Adhalimuna an tadau shay fi ghairi mawdhi'ihi, aksi aladl, kuweka kitu sio pahala pake, dhulm manake. Na hapa imekuja kinyume na ulaika, inna Allah yuhibbu almuqsitin, na hapa imemalizia faulaika humu dhalimun ghairi almuqsitin, kinyume chake. Dhulm ni kudhulumu haki ya hapa, hujafanya uadilifu ukaondoa ukaiweka pengine, ndio maana yake dhulm. Faulaika humu dhalimun, wamedhulumu na wamejidhulumu nafsi zao kwa kujipeleka motoni. Faulaika humu dhalimun. Kwa hivyo adhalimuna, wale ambao wanaofanya kinyume na hali ilivyo yani. Faulaika antawallahu waman yatawallahum. Kama mnakumbuka tulieleza nyuma kule katika aya ya kabla, tumesema laqad kana lakum fihim uswatun hasanatun, aya 6, liman kana yarju Allah al-yawm al-akhir waman yatawalla fa inna Allah huwal ghaniyyul hamid. Waman yatawalla, hapa kuna maneno yapo kwamba kama watafata uswatun hasana, wakatekeleza maamrisho ya Mwenyezi Mungu, basi hawa watakuwa watu watapata radhi za Mwenyezi Mungu na watapata pepo. Waman yatawalla, na wale wanaokwenda kinyume, fa inna Allah huwal ghaniyyul hamid. Asifikiri Mwenyezi Mungu anahitaji msaada wao, Mwenyezi Mungu anajitosha. Hapa inakuja tena hapa waman yatawallahum. Je, maneno gani yaliyopungua hapo yatie mwenyewe kwa kufahamu maana kwamba faman ataa wa ahsana, amri iliyokuja juu. Mwenyezi Mungu anakukatazeni kufanya urafiki na waliokupigeni vita, waliokutoeni, waliokusaidia hawa, basi hawa mkitii. Faman ataa wa ahsana wa waqafa inda hududillahi, alotii akafanya wema akasimama katika mipaka ya Mwenyezi Mungu na kutekeleza maamrisho yake, faulaika humul nini almuflihun, hao ndio washindi. Waman yatawallahu, ifahamika wale. Kwa hivyo wale wenye kufanya kinyume ya kumtii Mwenyezi Mungu na kinyume ya kufanya wema, lakini akaenda akasaidia rafiki. Mwenyezi Mungu anakataza, fanyeni kama Nabii Ibrahim uswa, fanye fateni, muoneshe nini wadui na hawa, lakini wakaenda wakajipeleka na kujifanya marafiki na mapenzi na nini. Waman yatawallahum, na wanaowafanya hao ndio marafiki, faulaika humu dhalimun, basi hao ndio madhalimu. Nafikiri imefahamika maana. Tayeb, tukauliza tukasema jana Mwenyezi Mungu katumia hapa la yanhakumullahu innama yanhakumullahu, hakukatazeni kufanya hivi kwa watu aina hii, lakini kwa hakika nakukatazeni kwa aina hizi tatu: pigeni vita, walikutoeni, waliosaidia. Kwa nini imekuja la yanhaku hajaya inna Allah yaamurukum? Kwa nini sije kwa njia ya amri? Tukasema kwamba sababu hasa ni kwamba nini, toke aya mwanzo annahi, nahi kukataza, La tattakhidhu aduwwi adukum awliya, msiwafanye, mkatazwa kufanya maadui ndio wapenzi wenu na marafiki zenu, au sio? Yote imekuja tokea mwanzo. Kwa hivyo hakukatazeni ikiwa maadui wenyewe washirikina, lakini hawana waadui wa hasama wa kukufanyieni maudhi yoyote, wasalim wa katika amani, lakini washirikina la yanhakum hawa, inama yanhakum hawa wenye kukatazeni. Ingelikuja yaamurukum, ingekuwa Mwenyezi Mungu anaamrisha kwamba mwatawallahum, kwamba wafanyeni mapenzi au nini, basi wangelipindukia mipaka kuwafanyia mapenzi maadui mpaka ikawa kinyume na yale yaliyokusudiwa. Haikubali ile yanhakum la yanhakum. Ukitia yaamurukum badala la yanhakum, inama yaamurukum, ndio maana moja. La, al-amri inakuwa kubwa zaidi maana inabadilika maksud kabisa. Manake wangelifanya muamala mzuri zaidi mpaka kupindukia mipaka. Hapa wanataka la an tuhsin almuamala faqat, kwa wewe bas, ila hududi, mipaka yake na. Kwa hivyo hapa lengo si kuamrisha, lengo ni kukataza. Na Mwenyezi Mungu anapotoa amri kama hivi ili Waislamu waweze kuinusuru dini yao, nusrati din. Hii ni general rule, qaida amma, lazima kwa kutoka na aya hizi umefahamishwa nini msimamo wenu nyinyi waumini baina ya hawa waliofanya adui kwenu nyinyi. Hilo ndio muhimu hapa. Kwa hivyo wadhaharu an yatawallahum wa man yatawallahum faulaika humu dhalimun. Na katika kufasiri aya hizi ikawa rai zimetoka mbalimbali kwamba mnapewa ruhusa ya kufanya urafiki nao na silatu rahim ya ndogo ndogo, lakini sipindukie mipaka. Na wakasema kwamba hii imekuja halafu baadaye walikuja kwa ajili ya nini? Baada ya sulhu kufanyika, ikawa hiyo wanasema nini? Kwamba hii aya imekuja kwa muda, lakini baadaye mansukha, ikafutwa aya iliyokaa pale yake, faqtulul mushrikina haithu wajadtumuhum, faqtulul mushrikina haithu wajadtumuhum, waweni washirikina popote mnapokutana nao, kwa sababu wameonesha uadui wao dhidi ya Uislamu. Hiyo rai. Kwa hivyo hii aya imetumika kwa wakati muayyan, wakati mfupi tu, alafu basi ikafutwa, mansukha. Waliosema kwamba hii katika baina sulh al-Hudaybiyah ikisha ikafutwa baada ya fathi Maka mwaka 6, 7 au 8, baada ya fathi Maka khalas, hii basi kila mmoja achukua mawqifu yake, msimamo wake, mumin ghair mumin. Kwa hivyo hii imekwisha wakati wake. Wengine wakasema la, hii aya imeshuka watu ambao waliofanya hilf na walioingia katika nini, katika hilf ya allies wao, basi kama Bani Khuzaa, hawajapigana vita na nyie, hawajashiriki na nyie katika kupiga vita maadui wenu, lakini wamekaa salim amri, wamesalim amri mbele yenu, na kuna alaka nzuri baina wao washirikina, lakini wako upande wenu. Pindipo wakija maadui kuwapiga kama ilivyotokezea Fathi Maka, Bani Bakr wamekuja kuwapiga watu wa Bani Khuzaa. Bani Khuzaa akaenda kulalamika kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, mkubwa wao akaenda kwa mashairi na kueleza, akaambia la wallahi illa hilo mamepigwa hawatokana wao kwa salama, tutakujibuni na tutatekeleza mambo alipojibiwa, na kwamba yani hatutonyamaza, hatutokubali, hawa wameshavunja sulhu. Kwa hivyo hawa aina hii Bani Khuzaa lazima wanaweza kufanya urafiki baina yao na kwa mipaka yake. Kwa hivyo akasema la, hii imekuja kwa watu kabila kama Bani Khuzaa na wengineo waliokuwa karibu na Madina, walioingia katika nini, katika allies wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wako katika chini ya himaya ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hawa la, Mwenyezi Mungu akataza hii rai. Kwa hivyo hapa wakasema kwamba nini, la, wengine wakasema la, hii aya kwa ajili ya wanawake na watoto wadogo kama bibi alivyokuja mamake Bi Asma. Kwa hivyo hii sio kwa kila mmoja. Mtu kasimama kwa wadui, stand wake, maukifu yake siku zote ni udwan baina yako, alafu kisha utafanya urafiki naye na mapenzi, la. Kwa hivyo Watoto wadogo, naam, na watoto ambao wasioshika silaha kwa ajili ya kupigana vita, au wanawake wala dhaifu. Kwa hivyo hii imeshuka kwa ajili yao. Ama wengine akasema kuna watu walioamini wakabakia Madina, wameshindwa kuhama, wameshindwa kuhajiri, na wametajwa katika Surat Fath. Nyinyi hamwajui, sije mkaingia mkapiga vita, Mwenyezi Mungu kazuia, kachelewesha vita kuteka Maka kwa ajili ya kuogopa wale walioamini wamezuilika Madina ndani. Antum la ta'lamuhu an tata'uhum fatusibu minkum ma'arra bighairi ilm, ikakujieni ari baada tumewapiga Islamu wenzetu tu, la, Mwenyezi Mungu kachelewesha maksudi. Aya katika Surat Fath. Na wakasema kwa hivyo la, hii aya imeshuka kwa ajili ya kuna watu mwafanye wema wenzenu walioamini, lakini wako Maka pamoja, hawanahitaji aya kama hii sio mnaona maadui, la, wenzenu walioamini hao walioamini wamebakia Maka, wameshindwa kuhajiri. Lakini wengine wanasema uzito wake, hii ni hukmu, aya muhkama, amma, general, kwa wakati wote, kwa vitendo vyote. Leo tunaishi watu mbalimbali ulimwengu mzima, hao wote hao lazima Waislamu au tufanye adui na wao, inawezekana. Watu musalimu katika amani, mnasikizana, mnaishi pamoja nao. Dini inatuambia hili, na hii ndio zito zaidi, maana kwamba la, hii ni general kwa wakati wote mpaka kiyama saa. Watu ambao hawana adui na nyinyi, kwa nini mwafanya adui? Dini yetu haitufundishi hivyo. Hii ndio aya sababu. Una mtihani mkubwa, Surat Mumtahana, mtihani mkubwa, mjue nini maukifu yenu, msiwe shadidi mpaka kuna kila adui anastahili kukata kichwa. La, sio dini yetu hivyo, la yanhakum abadan hivyo. Kwa hivyo huu msimamo kwa ujumla, rukhsa hii min Allah kwamba lazima pawe na alaka nzuri baina ya waumini na wasiokuwa waumini ambao hawana waadui wote juu yenu nyinyi. وبهذا نكتفي، والله أعلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا